Naam. Hapa pia kuna mwingine mmoja kati ya watu ambao wanajiandaa kwenda kupambana. Kwa jina anaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Zemba Mawe.
Zemba Mawe. Eh bwana, huyu jamaa anaonekana anarusha mawe sana. Piga jiwe. Kwa hiyo mwanangu unamwambiaje mpinzani wako? Kwanza anaitwa nani mpinzani wako?
Mpinzani wangu anaitwa Babu Sea.
Eh bwana, yasije kama mambo yale. Siongei sana. Kwa hiyo mwanangu unamwambiaje mpinzani wako siku ya leo?
Mimi siongeagi sana, nafanya kazi tu kutoka na matokeo, mipango ya Mwenyezi Mungu. Anaweza kashinda yeye au nikashinda mimi. Kutoka na hizi ni ngumi. Unaelewa? Kuna kushinda, kuna kupigwa na kuna kudraw. Kwa hiyo kikubwa kujiamini, kama yeye kajiamini na mimi mwenyewe nimejiamini, basi tutapiga kazi ili mradi issue ikae vizuri, si unajua?
Eh bwana, anakwambia ishu kubwa bwana kujiamini. Lakini ninachoshangaa bwana siku ya leo bwana, hawa jamaa wapiganaji wa siku ya leo bwana, kila mmoja amekuja na kapelo. Wa kwanza kapelo, wa pili kapelo. Leo imekuwaje? Au uoga au kitu gani?
Hamna, hizi ni kama swaga tu ndugu yangu, si unajua tena. Jamani, hizi
Haina noma, mimi nikutakia kila la heri. Tuonane baadaye mwanangu, mpambano ukiisha, au sio? Fresh. Na Msakuzi Boxing Club inakuletea pambano la vitasa siku ya leo ndani ya Msakuzi. Tumeongea na wengi, lakini na huyu pia ni mmoja wapo wapambanaji ambao wanaenda kupambana siku ya leo. Eh bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rashid Juma almaarufu Babu Sea, mzee wa mawe.
Babu Sea.
Yeah.
Ah, kuna mtu katoka anaitwa Zemba hapa akasema bwana anapambana na Babu Sea. Kumbe ndio wewe.
Ndio huyo Zemba ambaye napambana naye. Sasa leo ajipange. Nimekuja kwa ajili ya kupiga na kuumiza.
Hebu mchane pale nakusikia mchane.
Yaani Zemba popote ulipo nakwambia kabisa. Sijaja kuimba taarabu, nimekuja kufanya kazi. Wenyewe wanakuambia seko msovule msovu ingali msovu anakusovula. Mkwele oji mzee wa mawe.
Eh bwana, mwamba anakwambia aje kuimba taarabu, amekuja kurusha mawe. Mimi siongei sana bwana. Zemba kaongea kwake akasema bwana mchezo hadi dakika za mwisho ndo naamua. Yeye akasema bwana sio kinyonge, aje kuimba taarabu, anakuja kumuonyesha kazi. Au sio? Boxing Club ndani ya Msakuzi. Show show. Fresh.
Pambano ambalo sasa linapambanwa ni kati ya Zemba Mawe
Wezemba unapigwaje na watoto wadogo Wezemba wewe?
akiwa na Babu Sea. Wakati huo Koba Talent unajiandaa na pamoja na Abbas Stopa unajiandaa.
Wezemba mbona zingua Zemba?
Amani kwako Boban, amani kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Raundi ya pili imekwenda kuanza. Raundi ya pili imekwenda kuanza. Safi kabisa, safi kabisa. Amani kwako Ndaba, mtoto wa Magunda. Amani kwako Makali Mawe na mabondia wote ambao pambano limekwenda kuisha.
Eh bwana, tuko na Zemba hapa. Ni moja kati ya watu ambao wamepoteza pambano leo. Zemba, imekuwaje mwanangu, raundi ya pili tu umeweza kupoteza pambano?
Bwana, ile ni mistake tu imetokea kutokana na nimejisahau kufuta futa glove. Lakini kwa vizuri nimepigwa ngumi, lakini sawa, sijalewa safari, nilikuwa na uwezo wa kuendelea. Sema kosa ndo hilo tu kufuta glove. Sema sijakata tamaa kutokana na yeye ameshapigana mechi nyingi. Mimi ndo kwanza mechi yangu ya kwanza. Sasa ina noma popote.
Kwa unataka kusema kingine ambacho kimeweza kufanya wewe uweze kushindwa kutokana na historia ya jamaa kwamba ameshinda mapambano mengi afu ukizingatia ndio pambano lako la kwanza?
Hapana, lakini yani issue ni kufuta glove. Sababu ukipigwa ngumi kali lazima uinuke, refa akuhesabie, akufute glove. Lakini mimi hapo ndo nilipojisahau mimi kufuta glove, lakini sio kwamba nimemshindwa. Lakini
Kwa hiyo tunaweza tukasema kutokana labda kutokuwa na uzoefu katika haya mapambano ndio ambacho kimekupelekea na kushindwa kufuta grafu, kutokuwa na uzoefu wa mapambano mengi.
yani kikubwa ndo hicho, yani kutokana na uzoefu wa kufuta glove. Sema hili pambano kutokana ni la kwanza, pambano linalofuata tutakuwa tumeshajifunza kitu. Kwa sababu gani tunapoteza kimeusho miayusho.
Unawaambia nini wanamsakuzi? Maana wewe ukiwa ni mmoja wa watu ambao wamebeba haya mapambano. Wewe ni mwandaaji wa haya mapambano.
Wanamsakuzi, mimi naomba kama mashabiki zangu wasikate tamaa, kutokana nitamtaka kwenye pambano lingine, nitauliana naye tena, nitamuomba niuliane naye tena, nijiulize kanipiga vipi.
Basi pamoja sana mzee. Kila la heri, mazoezi nini, mwisho wa siku fresh. Bwana, Babu Sea bwana ameamua kutudhihirishia maneno yake. Alisema bwana yeye aende kucheza taarabu. Na kweli amedhihirisha. Alikuwa anapigana na mzee Zemba na amedhihirisha. Bwana amekuwaje pale ulingoni bwana?
Yaani zaidi kilichokuwa kwamba niko fiti na jimudu, namshukuru kocha wangu, mazoezi ya kutosha. Yule mtoto mdogo tu mweupe kwa suka nywele, si atusuke nywele. Baba siku zote alisema mtoto wa mwenzio mkubwa mwenzio. Yeye kaingia hapa kaona kama atazama mdogo wake, nini kilichomkuta mwenyewe anashuhudia. Hapo nywele refa akambeba. Raundi ya kwanza tu itakuwa pambano liishe. Refa akamsogeza mpaka raundi ya pili, sasa nimeona fresh kwa sababu na mudu hata akipeleka raundi ya ngapi lazima akawezi kumaliza.
Bwana huyo ni Babu Sea. Aliongea maneno mengi pale mwanzoni bwana, lakini ameenda kudhihirisha maneno yake aliweza kuyaongea. Amesema yeye haimbi taarabu, yeye anaenda kufanya kazi, au sio? Na kweli ameonyesha kazi, amepiga KO raundi ya pili tu. Amemdondosha fresh.
Kolongiligwa vino seko msovule msovu ingali msovu anakusovula. Kwa Kiswahili usimchokoze mchokozi kabla mchokozi hajakuchokoza. Kazi kaipata.
Umetisha mzee. Hatuna maneno mengi bwana. Ngoja tuende kuangalia raundi nyingine na watu wengine ambao wanarusha mawe.